Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Kwa uongozi wako bora, umesimama imara kuitekeleza sera. Zanzibar yang'ara, maendeleo wera, afya, umeme na barabara, baba maji umetia fora. Dokta Mwinyi oye! Bwana, ni kweli hatuna budi rais wetu kumpongeza kwa sababu
Haya,
kwanza kutuimarishia maslahi ya wafanyakazi, lakini jengine kutujengea mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Rais heka sio kutujengea mabanda kama makonyo, unifahamu vizuri, ambao ndio msingi wa ufanisi kazini.
Nakusikia.
Lakini tumwambie jambo moja Mheshimiwa Rais, kwenye fungu ndiko kuongezwako, au si kweli? Kwenye fungu ndiko kufanywakoje?
Ndio kuna kunyongeza.
Kwenye fungu ndiko kuongezwako Mheshimiwa Rais. Na wafanyakazi wa Zanzibar wote wakiri kwamba fungu lao la mshahara lipo kubwa, ambalo kabla ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi lilikuwa halipo, na kama lilikuwa lipo basi lilikuwa kidogo halijatindima.
Ni kweli.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, twaomba wafanyakazi kwa sababu ya mfumuko wa bei za vyakula kila siku kupanda bei, basi na wafanyakazi kidogo lile suala la nauli, Mheshimiwa Rais, wengetuongeza tena kwenye lile fungu la mshahara.
Haya,
Sasa Mheshimiwa Rais, wajua vijana wasema ukifanya hivyo utakuwa kumtisha.
Sasa we Mau wataka vipi? Hebu tongoa.
Utasema wewe hapo
Kuhusu hii nauli au sio unavyosema na mfumuko wa bei, basi Mheshimiwa Rais mimi najua hili atalifanya kwa sababu huyu ni msikivu na awapenda wananchi wake, na ule ufanisi katika kazi hapa ndio utapatikana. Angalau tukue gari inayotoka wote asubuhi saa 12 ilete wafanyakazi wechake chake ioteshe saa 1 ipeleke wafanyakazi wote. Ikifika saa 10 walio wote waje Chake, na ikifika saa 10 na walio Chake wapelekwe wote. Hapa ufanisi utakuwa ni moja kwa moja, hauna mjadala huo.
Mheshimiwa Rais, Bwana MWINYI MPEKU hapa yeye asema utupendelea sio wafanyakazi, basi kidogo tupate ule usafiri wa gari, atokaye Wete aje Chake, atokaye mkoani aje Chake, endaye Wete, au si kweli?
Mpaka Konde aje Chake.
Lakini sasa kama Mheshimiwa Rais atatufanyia hivyo, na sio wafanyakazi twatakiwa tujiunge kwenye vyama vya wafanyakazi ili tuwe na kauli moja au tuwe na sauti moja, lakini na viongozi wawe na mashirikiano na wafanyakazi, ndio jambo litakwenda
Ni sawa sawa Maulidi unavyotongoa,
kwa sababu Mheshimiwa Rais, watu wasema kidole kimoja hakibanji chawa. Sasa ukishajiita kiongozi halafu hutaki mashirikiano na wenzio? Leo hii Mheshimiwa Rais una mashirikiano na pande zote, ndio maana ukaiona Zanzibar hii yameremeta.
Naam. Lakini sasa Maulidi, na wale wanaopata sulusi kabla haijafika 50, asilimia 50, na wao watoe sulusi kidogo katika vyama vyao ili kuzikuta zile taasisi zao za umoja wao, au wasemaje wewe?
Mheshimiwa Rais, sijakuchekesha kidogo. Leo wakati naja huku nazungumza na MWINYI MPEKU hapa, namwambia bwana Mheshimiwa Rais, nchi kanaiweza. Anaambia Maulidi wazungumza jambo lililo open. Nacheka. Wajua kwa sababu gani? Sijawahi kumsikia mie MWINYI MPEKU kuzungumza Kizungu.
Hansizungumze Kizungu vipi? Ha? Zamani ilikuwa twasoma kwenye mabanda ambayo kuwa hayastahili watu kusoma, lakini leo Kojani Kuna horofa, skuli horofa 4. Sijaiona huku mjini, sijaiona. Hata kakosa mimi kutongoa kizungu.
Lazima kizungu uzungumze kwa sababu zamani Mheshimiwa Rais Pemba hata ukimsikia mtu azungumza lugha ya kigeni basi kwa akizungumza Kiarabu, kwa sababu ndio asili yetu na ni asili yetu tokea madrasa. Halafu wengi wana jamaa za huko Uarabuni. Kwa hiyo zamani kwa kuwa wazee wetu usiku watukusanya kwa pamoja, watutolea zile hadithi za zamani pamoja na vitandawili. Sasa kulikuwa na kitandawili, kulikuwa kikitolewa. Ukisikia kitandawili Wasema tega, wasema ntinti kutoka Kiarabu, mmoja akasema redio.
Tega.
Kwa hiyo hata hicho Kiarabu tulikuwa tukikisikia kwenye redio, lakini leo hii hawakuwa tena ntinti. Zamani hiyo ya Mheshimiwa Rais kwa mtu akiishi mjini basi elimu ya form 6, lakini sasa hivi mtu ataka ishi Kojani elimu kule lazima MWINYI MPEKU naye azungumze, ambapo hapo zamani tulikuwa hatuyasikii.
Elimu ile
Lakini jengine tumalizie kwa kusema, wakati tumkaa kitako pale tulimsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, kiongozi wetu mahiri, akisema bwana Mheshimiwa Rais hatudai
tena sana.
Lakini mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutudai kwa Mheshimiwa Rais jambo hilo hulisema wewe peke yako. Wakati twaja huku kuna vijana mewanita wanaambia, ukifika mwambie Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi tunakwambia watoto wako, Dr. Mwinyi tunakwambia vijana wako, sisi sote twaufurahia uongozi wako, abwatae muache abwate kurani zako. Jamani, kumbe nadumba mambongwa. Samahani ni sijasema napiga kampeni.
Mawe hujapiga kampeni kuntobo jambo openi na mwenye macho haambiwi tizama. Hatujaiona Zanzibar kidogo,
Hatushaiona.
Mwenye macho haambiwi tizama, hutizama linalomambama. Mwana wa mbuzi haliki ndama. Mheshimiwa kashafanya jambo, kutaka tusitake, lazima apewe sifaze. Tawala zote 8 zilizopita kwa kutufanyia mema, lakini huyu kanzidi. Kanti ya fora kwa koja nitatongoa. Kanti hii ya babu ya 8. Ala Kojani kuna horofa 2, alafu kuna jengo la horofa 4. Madogo hayo.
Asi madogo.
Madogo.
Kwa hivyo sio sote twatakiwa ikifika 2025 jawabu twalijua. Asanteni sana Dr. Mwinyi.
Oye!
Siku ya wafanyakazi duniani. Oye!
Oye!
Asanteni sana.
Haya, asante sana MWINYI MPEKU na Kachara. Wapigieni tena makofi jamani.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.